Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Sema amina nzito zaidi.
Amina.
Ufunuo uliojificha ndani ya kisima.
Amen.
Sema ameni na upate kubarikiwa sana.
Amen.
Kwanza, zamani hakukuwa na mashine zinazopima mahali maji yanakopatikana.
Amen.
Lakini watu ambao Mungu alikuwa akizungumza nao kama Ibrahimu, akiwa na shida ya maji anampa maelekezo namna ya kupata maji.
Amen. Amina.
Anampa ufunuo sehemu ya kuchimba na kupata maji.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo yale maji ni Mungu anakuwa anayaibua pale ili mtumishi wake asife kiu, mifugo yake isife kiu, mazao yake yasikaukiwe, yasidumae, yasikauke, akakosa matunda, akakosa mazao kwa kukosa maji.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ungesema amina nzito, kuna baraka zingekufuata.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Familia spirit. Kuna roho ziko ndani ya familia zinazotengeneza matatizo ya kufanana kutoka kwa baba na mtoto, kutoka kwa mama na mtoto, kuanzia kwa babu mpaka kizazi cha nne.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kilichomkuta baba kinamkuta na mtoto.
Amina.
Ibrahimu aliitwa na Mungu kutoka katika uhuru wa Wakalidayo, nchi ya mizimu.
Amen. Amina. Amen.
Ndugu zake alipoanza kutangaza asema nimesikia sauti ya Mungu, walianza kumwambia umeingia Freemason, umeingia kwenye vitu vya ajabu, umekataa miungu yetu, umekataa mizimu ya kwetu, umepotea.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio.
Walivyokuwa wakimchanganya akili, Mungu akamshukia akamwambia ondoka hapa.
Amen. Amina. Amen.
Ukikaa hapa hawa wana nguvu kuliko wewe, watakuloga, watakuvuruga, utajikuta umenikosea mimi na kuambatana na miungu yao.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ibrahimu akamsikia Mungu, akaenda nchi kusiko ndugu yake, kusiko maandalizi yoyote.
Amina. Amen. Amen.
Mtu aliyejaa imani,
Ndio.
kusikiliza sauti ya Mungu na maagizo ya Mungu.
Amina.
Ndugu akasema umechanganyikiwa, Mungu gani mgeni unataka kumleta?
Amen. Amina.
Unaingia dini za ajabu ajabu.
Amen.
Akasema huyu ni Mungu mwenye enzi.
Amina.
Anajitambulisha kwangu kwamba ndiye Mungu mwenye enzi.
Amen.
Yeye ni Mungu ambaye hana vikao na wanadamu.
Ndio.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Unapookoka, cha kwanza Mungu hufanya ni kukutenga na marafiki, ni kukutenga na ndugu zako, kwa sababu adui wa kwanza wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Yesu anasema kama umenipenda, shika sheria zangu, shika maagizo yangu.
Amen. Amina. Amen.
Ukinipenda utazishika amri zangu.
Amina.
Ukimpenda baba yako au mama yako, mume au mke, mtoto au ndugu, rafiki, kuliko mimi, haunistahili.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Ingawa una jina la Kikristo lakini unistahili.
Amen.
Ingawa unavaa kanzu na joo lakini unistahili.
Ndio.
Wanadamu wana mwisho.
Amen.
Siku baba atakufa, siku mume atakufa, siku mtu atakukosea vibaya, ndio siku mawasiliano yanaisha na mahusiano pale.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Lakini Mungu bado atakupenda.
Amen.
Mungu bado anakupenda.
Amina.
Bado anaishi.
Amen.
Yeye hafi.
Ndio.
Yeye ni wa milele.
Amen.
Ukiwa hai anakupenda.
Amina.
Ukiwa umepumzika baada ya kazi umekufa anakupenda.
Amen.
Ukiwa umelala anakupenda.
Amina.
Ukiwa umeamka anakupenda.
Vile vile.
Mke anaweza kukuchukia kwa kukoroma tu kitandani vibaya.
Amen.
Ukazidiwa na usingizi ukaanza kukoroma vibaya, sema hili ni ngiri binadamu. Na mbona anakoroma meno yote yako wazi kama vile anataka kunimeza.
Hapo.
Lakini Yesu hata ukorome, eko hapa pembeni anasema mchawi hakugusi, pepo alikugusi, mganga hakugusi, mshirikina hakugusi, ugonjwa hakugusi, umaskini sio sehemu ya maisha yako, ufukara sio sehemu ya maisha yako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Hey, piga makofi kwa Bwana.
Yeah.
Uko kaburini, ndugu anakataza, ameoza, ananuka.
Amen. Ndio.
Yesu anasema hata akiwa ananuka ni mali yangu, ondoeni jiwe.
Amen. Toa.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Ndugu atasema utawaletea harufu na mafunza ndani ya nyumba ukifa, wanaenda kukufukia.
Amen. Amina.
Lakini Yesu anabaki kwenye kaburi lako,
Amen.
hana kinyaa.
Amina.
Ndugu anasema vidonda vyako vinanuka, wanavaa wanaziba pua, lakini Yesu yuko pale, anakukarabati, anatibu kidonda chako.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Ninaamuru akarabati maisha yako na kuondoa magonjwa yako yote katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Familia problem, matatizo ambayo yako kwenye familia ya kufanana.
Amen. Amina.
Ibrahimu baada ya kutoka kwenye nchi ya baba zake na kwenda mahali Mungu alimwelekeza.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mungu alimwahidi atambariki.
Amina.
Akaenda kule kama Mungu alivyomwahidi.
Amen.
Katika pita pita zake njaa ikamkuta.
Amina.
Hana baba, hana mama, hana ndugu.
Amen. Amina.
Mungu akamwelekeza aende Misri.
Amen.
Alivyoenda kule wakampenda mke wake.
Amen. Amina.
Na wale watu walikuwa magaidi.
Amina.
Akimpenda mke wako sharti akukate kichwa, kwa sababu anajua mapenzi yanauma, unaweza kuja kumuua.
Amen.
Kwa hiyo anakuwahi wewe akukate shingo.
Amen.
Ibrahimu angali akijua hayo, akasema huyu si mke wangu, dadangu kabisa wa tumbo moja.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Njaa bwana, njaa inaweza ikakufanya ukamkana mke wako au mume wako hivi hivi. Ukiwa umetingwa na njaa, unaambiwa umeolewa.
Amen.
Ah, mimi sijaolewa, niko single, niko hivi peke yangu. Unabadilisha na jina la mume wako, unaandika uncle. Inavyoita, we unaishi na nani? Mimi naishi na uncle wangu, ni msumbufu huyo. Alafu ndo mume wako anapiga simu kila saa, usipokee uncle, uncle huyo. Njaa ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Isije ikakufanya ukamkosea Mungu au ukamkufuru Mungu.
Amina.
Uaminifu ndio silaha pekee ya Mungu Kutoa zaka ni uaminifu, kuonesha uaminifu.
Amen. Amina.
Maombi ni uaminifu, imani, kumwamini Yesu na kuacha nini?
Amen.
Dhambi.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na Yesu akisha kukuamini atakupa kila hata usichostahili kupata, kwa sababu amekuamini.
Amen. Amen. Amina.
Huwezi kudanganyika wala kuutoa mwili wako wa thamani.
Amen.
Mwili wako sio mali yako mwenyewe, ni mali ya Mungu.
Amina. Amen.
Sio kwa sababu unafanana kiwiliwili na baba yako, unafanana mjomba wako, unajiona kama marangu.
Amen.
Marangu wapi?
Amen.
Hakuna mtu mwenye mamlaka na roho yako zaidi ya Mungu.
Amen.
Kuna watu walijaribu kupatia wake wao mimba zikaoza, lakini wewe kama uliishi ni Mungu aliweka roho yake kwenye huo mwili wako.
Amen. Amina.
Ndio maana uko hai mpaka leo. Kwa nini mimba walitishia kuiharibu ikashindikana?
Amen.
Mungu aliwekeza ndani yake.
Amina.
Kwa nini mimba umezaliwa watoto wananyongwa na vitomvu wanapozaliwa, lakini wewe ukatoka?
Ndio.
Kwa sababu Mungu aliwekeza ndani yako.
Amen. Amina.
Kwa nini wengine wamekufa, wamekufa na magonjwa surua na magonjwa maambukizi ya kitoto, wewe umeendelea kuwepo?
Amen.
Mungu hakuna kitu amewekeza ndani yako.
Amina.
Mpe Mungu utukufu kupitia mwili wako,
Amina.
bila kujali wewe ni kabila gani.
Ndio.
Mungu kuna kitu ameweka ndani yako.
Amen.
Amekutuma ukavae mwili.
Amen.
Hawanielewi kitu ninachokizungumza. Soma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 14. Soma pale.
Amina.
Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Naye neno alifanyika mwili.
Soma vizuri kama Biblia. Soma.
Mstari wa 14.
Ehe.
Naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake. Ehe.
utukufu kama wa mwana pekee.
Ni utukufu kama wa mwana wa Richard huko Makibosho huko Moshi, lakini kwa kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, sio Mkibosho.
Amen.
Utukufu kama wa Katabanzi ametokea kama huko Bukoba, lakini kwa kweli sio mwana Bukoba, yeye ni mwana mbinguni.
Amen. Ndio. Amina.
Utukufu kama wa Elisha ametokea huko Usukumani, ni kama Msukuma na madamu ya Kisukuma ana sura ya Kisukuma, lakini ndani yake ile roho ni Mungu ameweka kwa ajili ya makusudi yake.
Ndio. Huko huko. Ndio. Kabisa. Ndio. Hey. Amina. Amen.
Anasema naye neno alivaa mwili.
Amina.
Wengine wanapenda ushirikina, lakini mimi ushirikina hapana.
Amen.
Wengine wanapenda uchawi, lakini kwangu mimi uchawi hapana.
Haupo.
Wengine wanapenda uganga, lakini mimi uganga kwangu hapana.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu mimi ni jitu la mbinguni.
Jitu.
Nimepita kuvaa mwili tu kwenye kabila la Wachaga, nitoke na tabia tabia za Kichaga, lakini ndani ni jitu la mbinguni.
Amen. Amina. Zile zile. Jitu.
Ninaamuru lile jitu la mbinguni litoke ndani yako, lianze kufanya fanya vurugu ndani ya ukoo, libomoe vibuyu vyote vya wachawi, ushirikina, uganga wote, liharibu mila na desturi yote, lilete mbingu mila mpya kutoka mbinguni, sheria mpya kutoka mbinguni.
Amen. Yes. Yote. Yote. Zote. Jitu. Amina. Ndio. Amen.
Na yeye aliyekutuma uvae mwili, ninaamuru baraka zake zije juu ya mwili wako kabla hujafa katika jina la Yesu.
Ndio. Napokea. Amina.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu Zinaogopa, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ndio. Hapa Amina.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa walioniona Mwenge mpakani, naona sasa hivi wamenisahau.
Ehe.
Nilikuja natembea na magongo.
Ulikuwa unatembea na magongo.
Natembea na
Inawezekana hata mimi mwenyewe nimeshakusahau kabisa kwa sababu ehe.
sahau. Nebati na Tobias ni mashahidi kwangu.
Ulikuwa unatembea kwa magongo.
Natembelea na magongo kwa sababu ya mifupa imesagika.
Kwa sababu gani? Mifupa ilikuwa imesagika.
Imesagika, naumia vibaya sana.
Kwa ulienda hospitali ukapima ukaambiwa mifupa imesagika.
Mifupa imesagika.
Kwa ikakupelekea kwamba kutembea mwenyewe ikawa shida.
Kutembea mwenyewe ikawa shida.
Ehe.
Lakini nikapambana na maombi na vifaa vya hapa.
Vifaa vya kiroho.
Na kukatishwa tamaa na kuja naambia huyo kuhani hataweza hayo maradhi yako.
Kule watu wanakuambia kuhani hataweza hayo maradhi yako kwa sababu mifupa imesagika sagika.
Hataweza hayo maradhi yako. Ndio.
Ehe.
Nikamwambia mimi nitapambana, sitashindwa.
Ndio.
Mpaka leo ndani ya miaka 6
Miaka 6 unatembelea magongo.
nateseka.
Ehe.
Mwaka wa 7 huu leo natembea bila magongo.
Ehe. Umepona kabisa. Hapana, hapana, hapana. Wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako ukachapa makofi mazito, ongeza tena kigelegele kikubwa. Ai!
Shuhuda ya pili.
Miaka 6 mama unatembelea magongo kwamba mifupa imesagika sagika, na watu wanakuambia kwamba kuhani Musa unakwenda aweze hayo maradhi yako.
Ndio. Sagika. Hautapona, ugonjwa wako ni mkubwa sana.
Lakini baada ya maombi umefika hapa kwa maombi ya kuhani, leo umetupa magongo,
Na maombi nimefika hapa kwa imani, leo sina magongo.
unatembea mwenyewe kabisa na mifupa imekaa sawa sawa.
Natembea mwenyewe kama mnavyoniona. Namshukuru Mungu.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, Kimara Temboni Yesu anaweza, yote yanawezekana. Hebu chapa tena mikono ya juu, ongeza tena na vigelegele vikubwa.
Tunapenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa na kisukari kinapanda mpaka 33.
Ulikuwa na sukari inapanda mpaka 33 na imekusumbua kwa muda gani?
Mpaka 33 kwa miaka miwili na nusu hivi, lakini sasa hivi imeshuka mpaka 7.
Ehe. Iko nomo kabisa.
Iko nomba, namshukuru sana Mungu, hata dawa situmii kabisa, nimeacha kupona kabisa.
Umepona kabisa. Vigelegele vyako na makofi ya juu kwa wapi tena? Hebu sema tena amina nyingine nzito.
Ya pili, mama yangu amepona HIV.
Mme wako alikuwa anasumbuliwa na HIV.
Mama.
Mama alikuwa anasumbuliwa na HIV.
Ndio.
Na hiyo HIV amekuwa nayo kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Alienda kapima akaambiwa na HIV.
Ndio.
Na akawa anatumia dozi.
Ndio.
Kwa baada ya umemuunganisha kwenye maombi au alifika hapa? Mama yuko wapi?
Yupo mkoa Mara.
Kwa ukawa umeunganisha kwenye maombi.
Ndio.
Baada ya maombi ameenda kucheki HIV hakuna tena.
Hakuna.
Amepona kabisa.
Amepona.
Nyanyua tu mikono yako juu, chapa makofi mazito, ongeza tena na vigelegele vingine vikubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya ngome ya Yesu. Mimi nimesimama mbele ya madhabahu huyu kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto.
Sawa.
Huyu mtoto tangu alipozaliwa alikuwa hawezi kuongea.
Alikuwa haongei.
Ndiyo.
Na amefikisha mpaka umri gani?
Sasa hivi ana miaka 4 na miezi 8.
Miaka 4 haongei kabisa.
Ndiyo.
Ehe.
Lakini nilipokuja hapa mwezi wa 9, namshukuru Mungu amemfungua.
Ndiyo.
Sasa hivi anaongea vizuri.
Anaongea vizuri kabisa.
Ndiyo.
Ehe.
Alafu pia alikuwa kama anachanganyikiwa. Mpaka siku moja baba mwenye nyumba akaniambia kwamba huyu mtoto inabidi umtafutie shule ya wale watoto wenye vitengo.
Ehe.
Nikamwambia Mungu haiwezekani.
Ehe.
Ninamshukuru Mungu sasa hivi anaenda shuleni, anajua kusoma A mpaka U, anajua A,
Na ile akili ya kuchanganyikiwa imetoweka. Na anajitambua vizuri kabisa.
imetoweka sasa hivi anajitambua.
Hebu nyanyua tu mikono yako juu, chapa makofi mazito, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Bila shaka umeyashuhudia mengi sana ambayo Yesu Kristo ametenda kwako na kwa watu ambao umewashuhudia pale ngomeni. Unaweza ukataja hata moja lile zito ambalo ulikuwa nalo, lakini kupitia madhabahu ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha limeondoka.
Naweza nikalipitia mojawapo.
Ambalo nilikuwa na matatizo makubwa sana ya kuhusu uvimbe kwenye uzazi. Nikaenda kwa Kuhani Musa akanisaidia, tukaombewa. Katika maombi yale nashukuru Mungu yalinisaidia uvimbe ule ukapotea.
Uvimbe ni tatizo kubwa sana kwa kina mama sasa hivi. Kina mama wengi wanapoteza maisha, kina mama wengi wanatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya operation kwa sababu ya uvimbe. Wewe uvimbe wako ulikuwa umekaa kwa muda gani?
Miaka 15 nimehangaikia.
Pole sana.
Asante.
Lakini baada ya kufika pale maombi siku ya kwanza tu ukapona moja kwa moja.
Nilienda tiripu ya kwanza nilikaa viti vya mbele, nikarudi nikakaa viti vya ubavuni. Tiripu ya tatu nikaenda kuangalia vipimo vyangu, niliambiwa nirudie tena kwenye vipimo. Nikaambiwa mama, vipimo vinasema hauna tena uvimbe.
Kwa hiyo ukawa umepona kabisa.
Nikawa nimepona.
Uliamini kwamba ipo siku utapona uvimbe bila operation?
Nilikuwa sitoweza kuamini.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Neema Laurendi, natokea Mbagala.
Unaitwa Neema Laurenti.
Laurendi. Ndiyo.
Karibu Neema.
Asante. Nilikuwa sioni siku zangu kwa muda wa miaka 2.
Miaka 2 siku zako zimefungwa.
Ndiyo.
Ehe.
Kahangaika hospitali lakini ikashindikana.
Ehe.
Lakini kwa baada ukanyaga mafuta mahali hapa, namshukuru Mungu nimeziona siku zangu siku ile ile nilivyofika nyumbani tu.
Ulivyo?
Fika nyumbani tu nikaziona.
Siku zako zimerudi.
Ndiyo.
Kwa nini haupigi makofi makubwa zaidi?
Amina.
Namshuhudia mamangu mzazi.
Mama yako mzazi.
Ndiyo, yupo Morogoro.
Ehe.
Alikuwa anasumbuliwa na moyo. Mishipa ya moyo, ya damu ilikuwa ipeleki, mishipa ya moyo ilikuwa ipeleki damu kwenye moyo. Alikuwa hafanyi kazi yoyote, usiku halali, anakesha, nahisi kama muda wote roho inatoka. Lakini nikamwambia subiri mamangu nikuletee vifaa vya utakaso. Nikaja mahali hapa kuchukua vifaa vya utakaso nikampelekea. Akatumia siku ya kwanza, ya pili yake nikarudi. Siku ya tatu akapiga simu. Akasema mwanangu nimepona kabisa na nalala vizuri.
Amepona kabisa.
Ndio, kapona kabisa.
Si ungepiga makofi mazito?
Amina Baba. Yes!
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu. Haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu funguliwe.
Mbele yetu kwa dakika chache.
Amen.
Nitakuwa na zoezi la uzinduzi wa kitabu hiki.
Amen.
Na kwa wale ambao wanajipanga kukichukua leo au kuanza kukitafuta, kwa sababu kina baraka na maelekezo makubwa, ukikisoma hautabakia kama ulivyo.
Amen. Amen.
Ndio unafunguliwa moja kwa moja katika maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini leo tutazindua kitabu hiki.
Amen.
Sasa kuna wengine wanasema sasa mimi sijui kusoma, sasa nashikaje? Chukua watoto wakakusomee.
Amina.
Sana. Sasa wazee, shika pale, shika pale. Kitabu chetu cha Ngomeni cha mara ya
Ngome, ngome, kuna usalama tele. Ngome, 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 hatuna wasiwasi. Ngome, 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 kuna raha na amani. Ngome, ngome.
Ukiona kitabu hiki kinazinduliwa, ujue ukurasa mpya kwenye maisha yako unakwenda kufunguka.
Amen.
Nyanyua juu kabisa wazee.
Ungekuwa tunachapa makofi unasindikiza na vigele.
Sasa
Ngome, ngome,
nena. Mzee sasa shika wewe na wewe shikamo Namna hiyo sasa.
Makofi mengine na vigelegele tena vikubwa. Hapana miruzi iko wapi na makofi mazito? Yes. Chapa mikono tena mingine mizito kabisa.